Waebrania mlango wa 13. Waebrania. Kule nyuma mnanisikia? Eh? Bado? Kama umeweza kusema bado maana yake kwamba umenisikia. Okay. Waebrania 13. Kama unachukua dondoo, Yesu Kristo hajabadilika ndio kitu ambacho nataka tukizungumze. Yesu Kristo hajabadilika. Sawa? Tayari hapo? Bado. Waebrania 13 mstari wa 7 mpaka wa 9. Waebrania 13 mstari wa 7 hadi wa 9. Anasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula la. Sasa nataka nisome kwenye tafsiri ya Neno kwanza, hiyo mistari mitatu. Biblia ya Neno anasema, wakumbukeni viongozi wenu wale waliowaambia neno la Mungu, angalieni matokeo ya mwenendo wa maisha yao, mkaige imani yao. Mkaige nini? Imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Msichukuliwe na kila aina ya mafundisho ya kigeni. Ni vyema mioyo yenu iimarishwe kwa neema, wala si kwa sheria. Anasema ni vyema mioyo yenu iimarishwe kwa nini? Kwa neema, wala sio nini? Sheria. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlioko makorongoni, Bwana Yesu asifiwe. Maana mnavyoitikia kama mko shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Namna hiyo. Unadhani hata usipoitikia atasifiwa tu. Sio kwamba sifa yako ina maana sana, kwamba inambadilisha, imbadilishi. Ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kuna vitu kadhaa nataka tuviangalie katika kifungu hichi. Kitu cha kwanza amesema tuangalie wale waliotutangulia, viongozi waliopita mbele yetu ambao walituletea neno la Mungu. Alafu anasema tuangalie jinsi walivyoenenda, lakini kikubwa tukaige imani yao. Tukaige nini? Imani yao. Hilo ni la kwanza. Alafu anasema kwa nini tunatakiwa kuiga imani yao? Kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Kwa lugha nyingine, Yesu Kristo habadiliki. Kwa hiyo kama Yesu Kristo habadiliki, maana yake ni kwamba hajabadilika. Tunakwenda sawa sawa? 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 Alafu anasema msichukuliwe na kila aina ya mafundisho ya kigeni. Ni vyema mioyo yenu iimarishwe kwa neema, wala si kwa sheria. Unaweza ukaondoa neno sheria ukaweka juhudi binafsi, kwamba ni vyema mioyo yetu ikaimarishwa kwa neema na wala sio kwa juhudi binafsi. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa nataka tuyaangalie, tuyafuatilie, alafu yatatusaidia. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Kosa ambalo nimekuwa nikiliona kwa watu wengi. Okay, wangapi wanafahamu neno ulilolisikia alafu hujalifanyia kazi haliwezi likakusaidia? Na nimeona hili tatizo kila siku likitesa watu, kwamba watu wanasikiliza, wanafurahia, alafu wanadhani wakishakariri kwamba Hosea 6:6 na Mathayo 12:20 ndo maisha yao yamebadilika.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka story moja ya zamani sana ya rafiki yake na mama Naya. Sijui kama atakuwa anakumbuka. Hapo nyumbani kwa huyo dada akaenda akawepo mbaba, alafu akawepo na mama mwingine amekuja kumsalimia huyo dada, alikuwa na changamoto ya afya. Alafu baada ya mazungumzo mengi, wangapi wanajua walokole wanapenda umbea? Anyway, tuache. Baada ya mazungumzo mengi sana, mwisho akasema tufanye maombi. Kwa hiyo yule mama mmoja mgeni akaamua kufanya maombi. Kwa hiyo akasimama akaanza kuomba. Akaporomosha mistari hujawahi kuona. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sawa sawa na Mathayo 1:21 inavyosema kwamba wewe ndio mwokozi wa ulimwengu, umekuja kutuokoa kutoka katika dhambi zetu. Tunakushukuru sawa sawa na Wakolosai 1:13 umetuhamisha kutoka katika nguvu za giza ukatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako, maana kwa hiyo tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Yeye anapita na mistari, kapita na mistari karibu dakika 15 nzima. Alafu akapiga amen. Huyo mbaba akasema, mama, unaamini hicho unachokisema ama unaongea kama ngonjera? Yule mama akasema naamini. Akaambia, ungekuwa unaamini neno maisha yako yangekuwa yamechakaa namna hii. Na kwa mama alikuwa na mistari ya kutosha inapita yani. Lakini ile mistari haijaleta mabadiliko yote katika maisha. Sawa? Sawa? Ama si sawa? Kwa hiyo nataka tuongee mambo machache. Of course kuna vitu vya kuangalia hapa. Tusipokuwa waangalifu, si leo hii niko nimesimama hapa mbele yenu, lakini na watu wengi nilianza nao kwenye huduma hawapo sasa hivi, na actually wote wananishtumu, wanasema Huruma Gadi ni mbaya, ametuharibia maisha. Nini? Anasema anavyofundisha sio halisi. Okay, lini mimi nilishasimama hapa nikatoa mstari wangu mwenyewe nikasema hii ni hekima ya Huruma Gadi? Ha? Shida ni nini? Shida ni kwamba wamesikiliza halafu hawajachukua hatua ya kutia hicho walichokisikiliza katika vitendo. Na Yakobo anasema ukiwa msikiaji alafu usifanyie kazi kile ulichokisikia, wewe unaitwa msikiaji msaulifu na ni mtu ambaye unadanganya moyo wako. Sawa? Ama si sawa? Vitu vingine unajifunza kwenye changamoto. Sitaka nisahau miaka mingi iliyopita, 2009 nadhani ilikuwa. Mama naye amepata mnaita nini, miscarriage? Miscarriage, mimba kuharibika. Alafu katika ile hali ya mahangaiko, of course bado na ilikuwa ni mimba ni kubwa, mtoto na miezi 8. Kwa hiyo bado hajatoka tumboni. Kwa hiyo katika ile hali ya mahangaiko, kama mpendwa unajaribu kusimama kwenye imani na nini na nini, akakoti mstari akasema Mungu ni Mungu mwaminifu, huwezi ukafika karibu na nini, huwezi ukafisha nini karibu na kufungua isizalishe. Na hivyo huwezi kuleta watoto karibu na kuzaliwa wasizaliwe ama wasizalishe. Wakati namsikiliza nikamwambia Mungu inakuwaje hapo? Akaniambia alitakiwa aanze na huo mstari tangu mwanzo. Anakuja kujaribu kuniamini wakati mambo yameshaharibika. Haitafanya kazi. Mbona kama hamtaki tena? Ukiingia kwenye kasheshe uhitaji kuinua imani, unahitaji kuomba rehema. Unahitaji kuomba msaada. Sio wakati wa kusema una pump imani. Hakuna imani. Ama mwalimu nadanganya. Vikishaumana hakunaga muda kunyanyua, unaanzia wapi? Kila kitu kimelegea. Kama ilikuwa ni kujenga na kuimarisha imani yako, unatakiwa ufanye mapema kabla. Vikishaumana hapo, kama una akili, tafuta mpendwa ambaye anaamini, mwambie aisee, mambo yameharibika, kunaomba msaada. Naam? Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Kuna mambo tutaangalia hapa na utakuta bado Yesu Kristo ni yeye yule yule, hajabadilika.
Kwa hiyo tunaambiwa tuwaangalie wale waliotutangulia, tuangalie mwenendo wao ulivyokuwa, alafu tunaambiwa tuige imani yao. Tukaangalie maisha ya kina Petro, tuangalie maisha ya Yohana, tuangalie maisha ya Paulo, tuangalie maisha ya... Shida ni kwamba wengine hamjui, labda hamjui historia ya kanisa. Kuna wazee walipita, wako wakina Polycarp, sio huyu Polycarp original. Aliyekuwa mkuu wa kanisa wakati huo, wako wakina Atanasi, wako wakina Basil, wako watu chungu mzima ambao walikuwa ni wazee kwenye historia ya kanisa, kwamba hawa watu walikuwa na matokeo. Sasa inakuwaje leo hii tuanze kuenenda kana kwamba vile Yesu Kristo amechuja, jina lake limechuja, kwamba hatuwezi kupata matokeo? Ama kuna shida kwenye imani yetu? Na shida ni kwamba saa nyingine mambo yanapokorogeka, mazingira yetu yanapokuwa magumu, wakati tuko katika hali ya kuhangaika, badala ya imani yetu kuelekea kwenye neema ya Mungu, tunaachana na neema ya Mungu, tunaanza kutafuta vitu vingine. Ndio anasema mioyo yenu ikathibitike katika nini? Katika neema, na wala si katika sheria. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Ha? Okay. Wangapi wanajua ukishatumia sheria umeliwa? Wangapi wanajua sheria ni silaha ya ibilisi? Wengine hamjui. Ha? Sheria ni silaha ya ibilisi. Hana silaha nyingine yote zaidi ya sheria. Na sheria kumbuka ilishafutwa. Kwa hiyo ukitumia sheria maana yake ni kwamba umedanganywa. Miaka mingi iliyopita nikaenda Upareni, sehemu moja inaitwa kwa Koa. Kwa wale wanaojua Upareni. Iko karibu na Lembeni. Unaenda Lembeni unapita mbele kidogo alafu unapanda huko juu. Nilikuwa niko na mchungaji Mkande na mtumishi Masaki, mwinjilisti Masaki. Siku hizi sio mwinjilisti tena, ni prophet. Usimuite mwinjilisti, muite prophet wa Bwana. Kwa hiyo tukaenda kule, alafu siku tuliofika yakatokea mabishano makali sana. Tulikuta watu kuna dhehebu moja linaitwa Neno Moja Tu, ambao zamani walikuwa wanaitwa Jesus Only. Siku hizi wanajiita Neno Moja Tu. Na kikubwa anachopiga vita ni kwamba mwanamke haruhusiwi kuhubiri. Na wameshika bango kweli kweli. Kwa hiyo ukatoka mjadala mkali kweli kweli. Kwa hiyo tukiwa tumekaa pale nikamnoti mama mmoja anaenjoy yale mabishano. Yaani anafurahia kabisa yani. Mimi nilikuwa nimekaa kimya tu naangalia jinsi ngoma inavyokwenda. Kesho yake kikao kikaahirishwa, akasema kesho tutaendelea. Kesho yake kwenye around saa 9 yule mama amewahi. Alafu akakuja akatukuta si wageni tumekaa hapo nje, kuna sehemu kwa tunakaa chini ya mti. Akasema, mjadala hujaanza bado. Kaambia hujaanza. Akasema mimi nimewahi kwa ajili ya mjadala. Of course nikaitwa, tukaenda kwenye nyumba moja kuhudumia, nikamwacha mtumishi Masaki na mchungaji nani Mkande pale wanaongea, na yule mama yuko pale. Kwa hiyo Masaki anajaribu kumfundisha yule mama. Tukaenda huko nilikoenda, nimerudi saa moja baadaye, nimekuja nimekaa, nimekuta Masaki anaendelea anazungumza na yule mama. Mama anatetea sheria Torati hujawahi kuona. Mama anaitetea mpaka povu linataka kutoka. Anasema mimi napenda sheria, mimi napenda amri 10, yani amri 10 zinanitakasa sana, amri 10. Kwa hiyo nimekaa nasikiliza. Na mtumishi wa Bwana anajitahidi kweli kweli kumshawishi mama kwamba sheria hapana. Ni kwa nini? Anasema Baadaye Roho akaniambia. Anaambia unajua Masaki anaongea na nani? Nikamwambia sijui. Akaniambia Masaki anaongea na mapepo. Ha? Nikamwambia Masaki, hivi unajua kwamba unaongea na mapepo hapa? Ngoja nikuonyeshe. Kwa hiyo nanyanyuka nataka kumwekea yule mama mkono. Mama alikimbia, hujawahi kuona yeye. Mbio. Na wala hakurudi tena mpaka siku tumeondoka. Kwa hiyo nini? Shetani anapenda nini? Sheria. Kwa nini? Kwa sababu sheria inamsaidia vitu kadhaa. Sheria kitu cha kwanza inamsaidia ibilisi, inamfanya akwambie kwamba wewe haufai mbele za Mungu. Ndio kitu cha kwanza. Anakuambia wewe nini wewe, wakiitwa watakatifu na wewe utaenda. Wewe. Ha?
Hilo ni la kwanza. La pili, anakuambia unachofanya hakitoshi. Wangapi wanajua hiyo? Ukiomba sali moja anakuambiaje? Haitoshi. Unatakiwa uombe masaa mangapi? Mawili. Ukiomba mawili anakuambiaje? Haitoshi. Unatakiwa uombe mangapi? Matatu. Ukiomba matatu anakuambiaje? Haitoshi. Unatakiwa uombe mangapi? Manne, lakini pia na ufunge. Wangapi wanajua hiyo? Kwa hiyo unaomba masaa 4 alafu unafunga ya masaa 12. Baadaye anakuja anakuambia masaa 12 haitoshi. Kwa hiyo inabidi uombe siku 7 na ufunge siku 7 ya maji. Haina mwisho. Kwa hiyo anasema sheria haiwezi kathibitisha moyo wako, haiwezi kakuimarisha. Sasa baada ya kusema hayo, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Habadiliki. Hajawahi kubadilika, hata kabadilike. Kwa kama Yesu habadiliki, anayebadilika ni nani? Ha? Kama Yesu habadiliki, anayebadilika ni nani? Maana yake ni mimi. Na ndio maana anasema kwamba tuangalie wale waliotutangulia, tuende tukaige imani yao. Sasa imani tunatakiwa kuiga ni imani ipi? Kwa sababu ya kuokoa muda, sina muda wa kuongea vitu vingi sana. Twende kwenye Waefeso 3 ili tuweze kuelewana. Maana yake saa nyingine nimesema Waefeso 3? No, Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 10 na ngapi? Tukianza wa 15 sio mbaya. Waefeso 1:15 anasema hivi: kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote. Imani katika nani? Bwana Yesu na nini? Na upendo kwa nani? Kwa watakatifu. Kwa hiyo imani inayozungumziwa ni imani ya nani? Imani katika nani? Bwana Yesu. Tuko sawa? Sawa? Twende Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 4. Anasema twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea tangu tulipopata habari za imani yenu katika Kristo Yesu. Si ndio? Na upendo mlionao kwa watakatifu. Kwa hiyo imani inayozungumziwa hapa ni imani kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo anaposema waangalieni waliowatangulia mkaige imani yao, anazungumzia imani yao kwa Bwana Yesu. Kwa nini? Mstari unaofuata anasema kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Hakuna mtu aliyetia imani kwa Yesu Kristo ambaye hakupata matokeo. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Kwa hiyo haizungumziwi imani nyingine yote. Hata unaposoma Biblia anapozungumzia kuamini, anazungumzia kumwamini Yesu Kristo na wala sio kitu kingine chochote. Naeleweka? Sieleweki, haina shida. Usipoelewa hapo utapata shida sana. Utaanza kuwa na imani kwa ajili ya kupata suruali ya shule, imani kwa ajili ya kupata kodi ya nyumba, imani kwa ajili ya kupata kuku wa kienyeji, imani kwa ajili ya kupata na nini? Unakuwa na imani, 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 imani. Na hiyo inaitwa imani kwenye nini? Kwenye imani yako. Na haujaambiwa uwe na imani kwenye imani yako. Imani inatakiwa iwe kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo imani ambayo tunaambiwa tuiige, imani ambayo inaleta matokeo ni imani iliyoelekezwa na iliyojikita kwa Yesu Kristo. Kwa nini Yesu Kristo hajabadilika? Na ukishafanya hivyo maisha yanakuwa mepesi. Mungu alikusudia mimi na wewe tupate kila kitu tunachotakiwa kukipata kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo, sio nje ya hapo. Kama kuna kitu chochote unajaribu kumwaminia Mungu wewe ama mimi, alafu hakiji ama hakidhihiriki, maana yake ni ukweli ni kwamba imani yetu haiko kwa Yesu Kristo, imani yetu iko kwenye kitu kingine. Na kumbuka, imani yako ukishaelekeza kwa Yesu Kristo, then lazima tegemeo lako liwe kwenye neema ya Mungu, sio nje ya hapo. Neema ni nini? Tulishasema tena, mbali ya kusema kwamba neema ni kibali cha upendeleo anachopewa mwanadamu asichostahili, lakini pia neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yako pasipo kushirikisha wewe. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Ngoja tuweke rekodi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ngoja tu Parue uongo ulio kwenye kanisa. Wangapi wanajua Mungu hakuwahi kuwa na hasira na wewe wala hakuwahi kukuchukia? Kwa sababu kanisa walivyotuhubiria wametuhubiria kana kwamba mwanadamu, Mungu amemweka Adamu na Eva bustani ya Eden. Adamu na Eva wakakoroga, walipokoroga of course wakawa waasi. Walipokuwa waasi Mungu akawachukia. Si ndio? Kwa hiyo Mungu akanuna. Ha? Kwa hiyo Mungu akawa na hasira. Anapumua moto. Biblia inasemaje? Nikisema wengine wananyoa mistari kichwani haraka haraka, wasema mwalimu najua Wakolosai inasema kabisa sisi tulikuwa maadui na Mungu. Inasema kabisa, yani wazi. Naomba nikwambie ukweli, Mungu hajawahi kuwa adui na mwanadamu hata siku moja. Hamna. Unasema lakini neno linasema hivi. Kasome neno vizuri. Kwa kuwa tuko Wakolosai hapo hapo, twende mstari wa 21 hadi 22, maana najua wengine mnakimbilia hapo. Anasema, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Okay. Anasema mlikuwa adui katika nini? Nia zenu. Nani alikuwa adui? Alikuwa adui hapa ni nani? Ni Mungu ndiye alikuwa adui ya mwanadamu au mwanadamu alikuwa adui ya Mungu? Mwanadamu ndiye alikuwa adui ya nani? Ya Mungu. Mungu hajawahi kuwa adui yako hata siku moja. Na miko mistari kibao tu inakuonyesha Mungu hajawahi kuwa na adui na wewe hata siku moja. Ni mimi na wewe ndo tuliamua kuwa maadui na Mungu. Ngoja nikuulize swali. Bustani ya Eden baada ya Adamu na Eva kukoroga, aliyemkimbia mwingine ni nani? Adamu, si ndio? Okay. Alimtafuta Adamu mpaka akampata ni nani? Mungu. Alimvesha Adamu ni nani? Okay. Baada ya Kaini na Abeli, kabla ya Kaini kumuua Abeli, Mungu alizungumza na Kaini akuzungumza? Alimwambia nini? Kuwa makini, si ndio? Dhambi iko mlangoni na kuotea. Bado Kaini akamuua ndugu yake. Alivyomuua ndugu yake, Mungu alimkimbia? Bado akamsaidia, si ndio? Akaambia hapa unaondoka, lakini anasema kule wataniua. Mungu siku zote anampenda, amemuumba katika sura na mfano wake. Ukutana na mzazi anayechukia mtoto wake, huyo mzazi ana matatizo. Ha? Ama saa ingine hapa ni mapepo tu yameingia kichwani. Sasa ninachotaka kuzungumza ni nini? Ninachotaka kuzungumza ni kitu hichi, kwamba kitendo cha Yesu Kristo kuja duniani kwa ajili yetu, hilo wazo halikuwa wazo la Yesu. Maana wengine wanapicha kwamba una Mungu ana hasira, alafu na Yesu amekuja kutupatanisha, na ikitokea Yesu ameenda chooni, ukaachwa na huyo Mungu chumba kimoja unakaangwa. Kwa hiyo Yesu ndo amekaa pale katikati, yani anamtuliza baba, anamwambia acha hasira, acha hasira, acha hasira. Na Mungu naye anamwangalia Yesu, anapiga timing, yani Yesu akitoka tu hapa anapita na huyu jamaa. Na ni kwa sababu ya huo mtizamo mbovu ndio maana imani yetu kwa Yesu Kristo na kile ambacho Mungu alikusudia inakuwa ni ngumu. Ndio maana tukifikiria kupata chochote kutoka kwa Mungu tunaanza akili inataka kuruka.
Tunaingia kwenye kitu anaita condemnation. Ndio maana anasema unajua nini, hii kitu najua kabisa nitakiwa nipate, lakini kuna namna ambayo nikiomba siwezi kupata. Mwalimu Kwigema niombee. Kwa sababu gani? Naamini Kwigema anasikiwa zaidi kuliko mimi. Mungu sio tatizo lako. Mungu ni sehemu ya ufumbuzi. Kwa hiyo Yesu Kristo ametumwa duniani na Mungu. Na anasema nimekuja kuyafanya mapenzi ya Baba yangu. Ukisoma Yohana 6:38, Yohana 5:30 na Yohana 4:34. Yesu Kristo anasema sikuja kuyafanya mapenzi yangu mimi, nimekuja kuyafanya mapenzi ya Baba yangu. Na mapenzi ya Baba yake nini? Ni kwamba mimi na wewe tuingie katika uhusiano na wao, kwa maana ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tunaenda sawa? Ama tuende sawa? Si Bwana Yesu alifanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Alifanya sehemu ya upande wa Mungu, akafanya sehemu ya upande wa mwanadamu. Yesu wa Nazareti kama mwanadamu alifanya ya upande wa mwanadamu, na Kristo ambaye ni mwana wa Mungu alifanya, kwa sababu ni Mungu, akafanya ya upande wa Mungu. Kwa hiyo alitimiza vigezo, akaondoa tofauti za pande zote mbili. Ndio maana inaitwa reconciliation, huduma ya upatanisho. Kwamba tunapozungumza sasa hivi Mungu hana bifu, hana tifu, hana shida na mtu yoyote, wala tatizo na mtu yoyote. Mungu Baba hana shida na mtu, Roho Mtakatifu hana shida na mtu, Yesu Kristo hana shida na mtu. Anachotaka nini? Anataka tuzinduke usingizini, tukubali na kuamka katika kile ambacho ametufanyia kupitia neema yake. Okay. Nilikuwa namsikiza mtumishi mmoja akanipiga shoko ya mwaka. Akasema Wakristo na wanavyohubiriwa. Nikasema hujaamba kama anataka kunishika mapokeo. Ukianza kusikia mtu anazungumza na mimi inabidi ukae mkao. Na alinishika. Akasema sio wewe ulimpokea Yesu, huna ubavu wa kumpokea Yesu. That is arrogance. Hiyo ni jeuri. Unawezaje kumpokea Yesu? Akasema Yesu ndiye aliyekupokea kwenye ulimwengu wake. Kwani unatarajia kwenda wapi? Kule ulikohubiriwa unaenda ni wapi? Mbona msemi mbinguni ni kwenu? Yeye ndo alikuja, alitoka kwenye ulimwengu wake akaja kwenye ulimwengu wa kwetu hapa, akatengeneza mazingira ili sisi tuingie katika ulimwengu wake. Alituokoa akatuhamisha kutoka katika nini? Akatuingiza katika nini? Nani amemfuata mwingine? Nani ameingia kwenye ulimwengu wa mwingine? Nani ameingia kwenye ulimwengu wa mwingine? Sisi ndo tumeingia katika ulimwengu wake. Na kama ndio hivyo, je, lini tutafanya maamuzi turudi kwenye msingi wetu? Kwamba kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo, kila kitu kilichopatikana kupitia neema ya Mungu ni cha kwetu. Okay. Tupige hatua. Twende Warumi 8:29. Anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba lengo la Mungu na kusudi la Mungu ni kwamba mimi na wewe tufanane na Yesu Kristo? Nini maana ya kufanana na Yesu Kristo? Napenda kuhakikishia zungumzie Yesu Kristo alivyokuwa anatembea, maana sijui alikuwa anatembeaje. Lakini anachozungumzia nini? Kwamba standard, kiwango cha maisha alichokuwa nacho Yesu Kristo ndicho ambacho Mungu alikusudia na sisi tuwe nacho. Si ndio? Ama sio hivyo? Kwa hiyo anasema na wale aliowachagua tangu asili hawa akawaita, na wale aliowaita hawa akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hawa akawatukuza. 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye kinyume chetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Hebu sema, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Okay, twende taratibu.
Kwa hiyo anasema mambo yote pamoja na Yesu huwa wanaambatana. Na? Mambo yote yuko sambamba na Yesu. Swali, Yesu unaye hauna? Kama unaye, mambo yote unayo ama hauna? Kwa nini hauyafaidi? Kwa nini hauyafaidi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hauyafaidi? Je, inawezekana swala zima la kuamini tumelifanya likawa gumu? Una vitu vyote hauna? Unavyo hauna? Sasa una mtihani. Okay, ngoja nikupe tafsiri nyepesi ya kuamini. Kuamini nini? Ni kukubaliana. Sema kuamini ni kukubaliana. Sema tena kuamini ni kukubaliana. Kumwamini Mungu ni kukubaliana na kile alichosema kwenye neno lake. Sasa tafsiri ya imani inatupa shida. Maana kumbuka anasema tuangalie wale waliotutangulia, tuangalie mwenendo wao tukaige imani yao. Labda imani, wengine wanadhani imani ni nini? Ha? Okay. Wangapi wanaamini imani inasababisha mambo yatokee? Na wangapi hawaamini hivyo? Na hapo ndo shida ilipo. Naomba nikuulize swali. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema imani ni kuwa na nini? Na uhakika. Tunakubaliana? Okay. Dhahabu ama almasi inakuwa ina thamani lini? Ilipokuwa ardhini ama inapokuwa imewekwa dukani? Na uhakika? Kwa hiyo ilipokuwa ardhini ilikuwa haina thamani kwa sababu ilikuwa sio dhahabu. Dhahabu inakuwa dhahabu lini? Inapoenda dukani ama tangu ikiwa ardhini? Okay, swali. Ukienda ukachimba dhahabu. Nakumbuka story moja ya zamani, ina ukweli kiasi gani sijui, nadhani ilitokea Afrika Kusini. Wangapi wanajua sehemu inaitwa Kimberley? Kimberley Afrika Kusini ndio sehemu ilikuwa inatoa almasi nyingi duniani. Sio kama siku hizi bado iko hivyo tena. Na Kimberley ilivyoanza, mara kuna mzee alikuwa anaitwa Kimberley, na Kimberley akasikia watu wanapata almasi, wanapata madini hayo na nini na nini. Kwa hiyo akaamua kuuza kila kitu ikiwa ni pamoja na shamba lake. Akafunga safari kwenda sehemu nyingine kwenda kutafuta almasi. Akaenda akachimba, hela yote alikuwa ameuza akaitumia kwenye kuchimba mpaka ikaisha, ikafilisika, na baadaye akafa. Huku nyuma alinunua shamba kwa bei ya kutupa. Siku moja kwa shambani analima, akatoa almasi kubwa kuliko yote duniani kwenye shamba la Kimberley. Kwa hiyo jamaa aliacha nini? Akaenda kutafuta nini? Kaacha almasi kwenye neema, akaenda kutafuta almasi kwenye nini? Kwenye torati. Sasa swali langu ni hili. Sababu kwamba halikuwa ajui kuna almasi ilisababisha almasi isiwepo? Na labda hata kama angekuwa anajua akakataa kuchimba, inasababisha almasi isiwepo. Almasi ilikuwa almasi lini? Almasi ilikuwa almasi lini?
Siku alipoigundua ama ilikuwa ni almasi siku zote? Okay, anasema wewe ulipompata Yesu umepata mambo yote. Kwa hiyo unadhani mambo yote unayapata lini? Siku unapogundua kwamba una mambo yote, ama mambo yote ulipata tangu siku ulipompata Yesu? Kwa hiyo kazi ya imani ni nini? Ni kukusababisha uamke na kutambua kile ambacho kipo tayari. Ndio kazi ya imani. Imani kazi yake ni kukupatia uhakika ili ukubaliane na kile ambacho Mungu amekwisha kukifanya tayari kwa niaba yako. Ndio kazi ya imani. Jamani, okay. Twende taratibu, nitarudia tena. Niliwaambia hapa kabla sijaenda Arusha. Kuna mpendwa alinipigia simu, tulikuwa tunaongea kutoka Babati. Nitarudia tena mfano ambao tutaelewana. Akanipigia simu akasema, mwalimu, kama tulivyokubaliana Jumanne tunakuja Arusha na tuko watu 10, lakini mimi na changamoto. Kamuuliza kitu gani? Akasema nimekamatwa na mafua na kikohozi kikali kweli kweli. Wangapi wanajua anapoelekea anasemaje? Kwa hiyo na Jumatatu sitaweza kufanya nini? Jumanne sitaweza kufanya, sitaweza kuja. Nikamwambia ndugu, nikuulize swali. Ungekuwa mzima ungekuja? Anasema sio tu kwamba ningekuja, nilishapanga nakuja. Lakini kinachonizuia ni, nikamuuliza neno la Mungu linasemaje kwenye Peter? Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo, asema sisi tulipona. Kwa hiyo nikamwambia kufuatana na neno la Mungu, wewe ni mzima ama wewe ni mgonjwa? Ha? Akasema kufuatana na neno la Mungu mimi ni mzima. Kwa hiyo Jumanne unakuja Arusha ama hauji? Mbona kama hamtaki tena? Jamani, simesema walio wazima wangefanya. Alisema nikiwa mzima ningekuja Arusha, lakini sasa hivi naona sitaweza kuja kwa sababu afya na kikohozi na mafua. Swali langu, neno la Mungu linasemaje? Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tulifanya nini? Na kama tulipona sisi ni nini? Wazima. Kwa hiyo swali, kufuatana na neno la Mungu wewe ni nini? Kwa hiyo unakuja auji? Unakuja auji? Akasema nimekuelewa mwalimu. Jumanne akaja. Alikuwa anaumwa, hamna, kila kitu kimeondoka, mafua imeondoka, kikohozi imeondoka. Sasa kumbuka tulipoanza mazungumzo na yeye, anasema nina kikohozi na mafua, kwa hiyo sitaweza. Lakini neno linasema kwa sababu ya Yesu Kristo alichukua madhaifu yetu, akachukua na magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tulifanya nini? Kwa hiyo nafanya maamuzi nikifanya nini? Nikiangalia mazingira ama nikiangalia kile ambacho Yesu Kristo amekifanya? Maana hilo ndo swali lilipo. Na? Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ingekuwa ni wewe ukaingia kwenye maombi ya kumshukuru Bwana kufuatana na swali niliwauliza kwamba wangapi wanaamini imani inasababisha mambo yatokee, mkanyosha mikono wote. Maana yake ni kwamba mnaamini kwamba kwa sababu ya imani yenu ndio itasababisha mpone. Kuna ukweli hapo? Ha? Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Korobosho, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Nimesema mara ngapi? 300. Yonggi Cho alisema mara ngapi? 1000. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nilipona. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo. Ni ukiri wetu unaosababisha wewe upone, ama ni kile ambacho Yesu Kristo alifanya ndio kilisababisha ukapona? Kwa hiyo unaishi kwenye uwanda upi? Okay, twende taratibu.
Si tungeelewa kile ambacho Mungu alikifanya kupitia Yesu Kristo, na kwa sababu kinaitwa neema, maombi yetu yangebadilika. Tungeingia kwenye maombi kumshukuru Mungu zaidi. Na tukimshukuru haiwi ya unafiki kwamba tunamshukuru Mungu tunamtekenya ili afanye mambo. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Wengine wanasema vipi kuhusu hela? Kwani hela imefanyaje? Wakorintho wa pili 8:9. Mnafahamu neema Bwana wetu Yesu Kristo, pamoja na kwamba alikuwa tajiri lakini akawa nini? Maskini. Ili kwa umaskini wake sisi tuwe nini? Matajiri. Kwa hiyo kufuatana na neno la Mungu wewe ni nini? Lakini unafikiriaje? Bado taratibu. Tajiri yukoje? Na? Tajiri yukoje? Wangapi wanajua saa nyingine tajiri anakula kidogo sana, anagusa tu lakini mwili unafutuka. Kwa nini mwili unafutuka? Ha? Umewahi kujiuliza kwa nini? Hivi unajua tajiri akiingia hapa amevaa kitisheti kimepauka, amevaa kanda mbili, yuko ovyo. Amkae kuenda kubadilisha nguo wote ukasema fashion kuvaa t-shirt iliyopauka na wala hajali maoni yenu. Wangapi wameshagundua tajiri anajitambua, hajali maoni yenu. Wangapi wanamjua yule tajiri wa ile kitu inaitwa ni Facebook? Mark nani Zerubabeli anashindaga Zerubabeli. Mark Zerubabeli. Wangapi wanajua jamaa anavaa t-shirt na jinsi moja inayofanana? Habadilishi, yani rangi ya nguo, rangi ya t-shirt na jinsi, ukienda kwenye kabati lake zimepangwa hizo zote karibu pair 1000. Habadilishi nguo, kila siku anavaa rangi hiyo hiyo. Wakamuuliza kwa nini, anasema sina muda wa kuchagua. Kwa akifika asubuhi anachukua, anavaa. Akivaa ikivuliwa ndo arudi tena, anachukua anavaa. Na kwa wale wanaenda mtumbani anaweza kuta ameshavaa t-shirt yake. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Point ni nini? Na hakuna mtu anayemsema kwamba huyu jamaa anarudia rudia nguo. Kwa sababu gani? Sasa turudi. Yesu Kristo alikuwa maskini, wewe uwe nini? Tajiri. Swali ni hili. Swali ni hili. Mtu aliye tajiri anafikiriaje? Na ndio changamoto iliyoko hapo. Na tajiri sio kwamba uwe na majumba 30 na magari 1000. No, no. Tajiri maana yake ni mtu mwenye ziada, anaweza akamsaidia mwingine kitu. Ndio maana tajiri. Kwamba ulichonacho unaweza ukasaidia mwingine, hata 500, buku, 200. Kamtumia tafadhali nipigie, sorry sio tafadhali nipigie nini. Okay, twende taratibu. Na nataka upige picha hii. Sasa hivi hapo ulipo, ukiangalia mazingira yako, inawezekana unadaiwa ada ya mtoto, inawezekana unadaiwa kodi ya nyumba, inawezekana unatafuta mtaji hujapata, inawezekana una changamoto ile, una madeni, inawezekana na nini. Hiyo ndio kwa upande mmoja inasema hivyo. Haina tofauti na yule ndugu aliyenipigia simu akasema nina mafua na kikohozi, kwa hiyo sitaweza. Sawa? Twende upande wa pili. Neno linasemaje? Yesu alikuwa maskini, wewe uwe nini? Tajiri. Na ulipompata Yesu ulipata mambo mangapi? Mambo yote. Kwa hiyo una upungufu wa kitu gani? Una upungufu wa kitu gani? Huna upungufu wa kitu chochote. Uzuri ni kwamba hata Mungu anapokupa habari njema anakupa na imani ya kuaminia hiyo habari njema. Kwa hiyo tunafikirije? Twende practical leo. Tusipigane mistari mingi sana.
Okay, turudi nyuma. Ndugu amepiga simu, amesema mwalimu, Jumanne nataka kuja lakini nina kikohozi na mafua yamenishambulia. Kwa hiyo sitaweza kuja. Okay. Watu walio na afya, walio wazima, unadhani wangesafiri wasingesafiri? Wangesafiri. Okay. Neno linasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tulifanya nini? Tulipona. Na kama tulipona maana yake sisi nini? Wazima. Kwa kama wewe ni mzima unakuja au uje? Okay. Yesu Kristo alikuwa maskini, sisi tuwe nini? Matajiri. Na kwa kumpata yeye tumepata kila. Kwa hiyo una hela ya kulipa kodi ya nyumba ama hauna? Ngoja nibadilishe usemi. Una uwezo wa kulipa kodi ya nyumba ama hauna? Una uwezo wa kulipa ada ya mtoto ama hauna? Una uwezo wa kusaidia jirani ama hauna? Okay, twende taratibu. Lakini hali iliyoko ndani mwako sasa hivi ikoje? Unajisikiaje ndani sasa hivi? Sio baada ya kukiri, no. Okay. Ukiwa hauna hela ya H, A, B, C, D, wewe unajisikiaje ndani? Vibaya, si ndio? Huzuni, si ndio? Kukata tamaa ama? Mbona mnakuwa hey, pepo ya unafiki, si ndio? Una issue yako unataka kuifanya, huna uwezo, alafu mbaya zaidi ukakutana na mtu anafanya kitu hicho hicho ambacho ulikuwa unataka kukifanya, unajisikiaje? Haleluya. Vibaya. Okay, twende taratibu. Lakini neno linasemaje? Kwamba wewe ni nini? Ni maskini? Eh? Una upungufu? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Sasa hapa tunataka tuanze kutenganisha mlokole na Mkristo. Maana mlokole atarudia mistari. Mkristo atakaa aseme ngoja, maana yake nini? Tupige hatua. Kwa kuwa tuko kwenye Warumi 8 tena Warumi 10. Mstari wa 16. Lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa ujumbe unaomhusu Kristo. Okay. Anaona si wote walioitii ile habari njema. Swali langu ni hili. Kama sasa hivi umebanwa, una changamoto ya hela, labda unadaiwa kodi ya mtoto, unadaiwa kodi ya nyumba, ada ya mtoto, unatakiwa kulipa sijui deni kule, sijui unatakiwa nini. Swali langu ni hili. Ukisikia neno linasema kwamba Yesu alikuwa maskini, wewe uwe tajiri, na ulipompata ulipata kila kitu, inakupa furaha ama inanyanyua huzuni na hasira ndani mwako? Kama inanyanyua furaha, ni uthibitisho kwamba ufahamu wako umefanywa upya. Kama inanyanyua huzuni na hasira, unasema kama ni hivyo iko wapi sasa? Bado ufahamu wako hujafanywa upya. Na hilo neno haliwezi likakupa matokeo mpaka ufahamu wako utakapofanywa upya. Ndio maana akasema tafakari usiku na tafakari usiku na wengine labda taratibu. Yohana 1:14 inasemaje? No, tuanze Yohana 1:1, taratibu. Tunazungumzia imani kwa Yesu Kristo, si ndio jamani? Yohana mlango wa kwanza, tutaanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Biblia yako inasema hivyo? Biblia yako inasema hivyo? Sema naye neno alikuwa Mungu. Sema neno ni Mungu.
Sema tena, neno ni Mungu. Ukisoma kwenye lugha ya Kigiriki, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Anasema alikuwako kwa Mungu, anasema alikuwa kwa Mungu uso kwa uso, face to face. Na neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno ni Mungu. Sema neno ni Mungu. Sema neno ni Mungu. Sema neno ni Mungu. Okay, kama neno ni Mungu, Mathayo 10:27 inasemaje? Mmoja atakatusomee, wengine tubaki hapo. Mathayo 10:27 inasemaje? Hamjapata? Inasemaje?
Niwaambialo ninyi katika giza
Mathayo 10:27. No, sorry, Marko 10:27. Sorry, Marko 10:27.
Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu.
Kwa wanadamu haiwezekani, kwa Mungu sivyo. Kwa maana kwa Mungu mangapi yanawezekana? Mangapi yanawezekana? Swali langu ni hili. Kama neno ni Mungu na kwa Mungu yote yanawezekana, maana yake nini? Kama neno ni Mungu na kwa Mungu yote yanawezekana, maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama kuna jambo haliwezekani katika hali ya kawaida, tafuta nini? Neno. Ukipata neno, nini kinatokea? Mbona kama hamtaki tena? Okay. Kwa hiyo anasema hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo neno hakuna kitu chochote kilichofanyika. Mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno akafanyika nini? Neno akafanyika nini? Okay, neno ni nani? Mungu. Lakini pia ni nani? Kristo. Kwa hiyo neno ambaye ni Kristo, ambaye ni Mungu, akafanyika mwili. Tunakubaliana? Na pasipo neno hakuna kitu chochote kilichofanyika. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, chochote unachokiona kimefanyika maana yake nini? Ni neno amefanyika nini? Mwili. Si ndio? Ama sio hivyo? Sawa si sawa? Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Maana yake nini? Neno akafanyika mwili. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Okay, kama neno ambaye ni Kristo alifanyika mwili, tutafute alifanyikaje mwili. Tukijua alivyofanyika mwili, maana yake ni kwamba nitakuwa na uwezo wa kusababisha chochote ninachokitaka kitokeze katika damu na nyama. Sawa si sawa? Good. Luka 1:26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyu ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Unataka uthibitisho katika nini? Neema, si ndio? 31. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita nani? Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. 34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Swali, Roho Mtakatifu alishakuja juu yako? Utapokea nguvu akisha kuja juu yako nani? Good. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka zake. Swali, baada ya Mariamu kuambiwa na Gabrieli kwamba utachukua mimba, utabeba mimba, utazaa mtoto wa kiume, jina lake utamuita Yesu, alikubaliana na malaika ama alibishana naye? Okay. Kwa sababu anasema mimi ni bikira sijajua mume, si ndio? Na kwenye Isaya 7:14 nasema tazama bikira atachukua nini? Mimba. Kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani kimewezekanaje? Kupitia neno la nani? Swali langu ni hili. Mariamu alipokea lile neno wapi? Kwenye moyo. Tunakubaliana? Mtoto akatokeza wapi? Tumboni, kule ambako anatakiwa kutokeza. Sawa? Wangapi wanajua mtoto akutokeza kichwani? Yeah? Wala akutokeza kwenye magoti. Alitokeza wapi? Tumboni. Kwa sababu neno lilielekeza, si ndio? Kwamba utachukua mimba, utazaa mtoto mwanamume, si ndio? Swali, nikipokea neno kama na changamoto ya afya moyoni mwangu, neno linafanyika mwili wapi? Kwenye sehemu husika. Tunakubaliana ama hatukubaliani? Neno akafanyika mwili. Ili neno afanyike mwili lazima apokelewe wapi? Kwenye moyo. Wangapi wanajua Mariamu angeweza kukataa? Wangapi wanajua Zakaria alikataa? Baba yake na Yohana. Sasa aliambia mke wako atachukua mimba, huyo atakayezaliwa. Akasema, litakuwaje jambo hili, mimi ni mzee. Na mimi kusoma hiyo story, Gabriel akakasirika akasema, mimi ni Gabriel ninayesimama mbele za Mungu, na utaona kama neno langu halitatimia, litatimia kwa wakati wake. Kuanzia sasa utaongea tena, unachonga sana bubu. Wengine hapa mnahitajika baada ya kufundishwa mpigwe super glue midomoni mpaka hicho kilichosemwa kitimie. Maana Gabriel alijua ukimwachia Zakaria angerudi na nani Elizabeth, Osho njoo, nimepata maono. Sasa sijui ni ile shai ya rangi ilikuwa na kitu. Eti anasema hiyo tumbo yako inaweza kachukua mtoto na umri huu. Kwa hiyo akapigwa nini? Lakini Mariamu alisema nini? Na iwe. Alipopokea neno katika moyo wake, neno ni nani? Ni Mungu. Mungu akafanyika nini? Mwili. Wapi? Sehemu ambayo alikuwa anahitajika kufanyika kuwa mwili. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Okay. Wakorintho wa pili 8:9. Yesu alikuwa maskini, sisi tuwe nini? Kwa hiyo kufuatana na neno sisi ni nini? Wangapi wanajua wengine hapa hali yenu ni kama Mariamu? Hamuoni itakuwaje kuwaje wewe kuwa tajiri? In fact ulishafuta.
Kama ukikubali. Vipi kama ukikubali? Unasema kukubali ni ngumu. Sio ngumu. Sio ngumu. Ngoja nikupe mstari utakusaidia. Nyepesi mno. Mwambie mwenzio kuamini ni nyepesi mno. Mwambie kuamini ni nyepesi mno. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 13. Nani nisaidie? Ibra. Nisaidie. Wakorinto wa pili 4:13. Umefika? Anasema lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa. Sema kama ilivyoandikwa. Sema kama ilivyoandikwa. Sema kama ilivyoandikwa. Sema kama ilivyoandikwa. Ehe. Anasema lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Kwa hiyo nini? Tunaamini sawa sawa na ilivyoandikwa. Mwambie mwenzio, tunaamini sawa sawa na ilivyoandikwa. Rudia tena. Kwa hiyo anasema sawa sawa na ilivyoandikwa tunaamini kisha tunasema. Mwambie sawa sawa na ilivyoandikwa tunakubaliana kisha tunasema. Wangapi wanaona ni nyepesi mno? Eh? Nenda kwenye Biblia, tafuta kilichoandikwa. Ukiona hicho kilichoandikwa kinashughulika na changamoto yako, kubaliana nacho. Ukishakubaliana nacho, anza kusema sawa sawa na kilivyoandikwa, kwamba mimi ni tajiri kwa sababu Yesu alikuwa maskini, mimi niwe nini? Tajiri. Ni ngumu sana. Eh? Anasema roho ya imani inakubaliana na kusema kama ilivyoandikwa. Jamani, hivi vitu ni vyepesi mno. Unasema itachukua muda gani? Sijui, anza leo. Very simple. Na nakushauri ungeanza mapema kabla matatizo hayajaanza. Ha? Sema kama ilivyoandikwa, ninakubaliana na kwa sababu hiyo ninasema. Kama ilivyoandikwa, ninakubaliana na kwa sababu hiyo nasema. Sasa kumbuka, unapokubaliana kisha ukasema, unaachilia imani. Kumbuka hilo siku zote. Unapokubaliana kisha ukasema sawa sawa na ulivyokubaliana, unaachilia nini? Imani. Kwa nini una uhakika hicho kilichoandikwa kitatokea? Kwa sababu ya Yesu Kristo, naye neno akafanyika mwili. Najua ni nyepesi mno, wengine nataka kuwaponyoka. Bwana Yesu asifiwe. Okay, amesema tuthibitishwe katika neema, sio katika torati. Neema nini? Neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yangu pasipo kunishirikisha mimi. Kwa lugha nyingine, hakuna tatizo lolote ambalo unalipitia sasa hivi ama changamoto yoyote ambayo Mungu hajashughulikia bado. Seriously nakwambia. Hakuna changamoto ambayo unaipitia Mungu hajaisoti bado. Seriously. Siku ulivyosema unataka kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, sio siku ambayo alienda akapanda msalabani.
Labda tunachohitaji ni kutuliza akili zetu. Tuseme kwa kuwa Yesu Kristo alikufa msalabani na kwa kuwa Mungu alimtoa kwa ajili yetu, maana yake ni kwamba chochote nilicho nacho tayari ni cha kwangu, ninacho. Na ninapoamini na kusema, ninapokubaliana na kusema, haisababishi kitokee. Kipo. Wangapi wananielewa? Kipo. Bwana Yesu asifiwe. Imagine Mariamu angekataa. Ngoja tuzungumze kidogo kuhusu Mariamu. Sasa shida, wengi mnapata shida kwa sababu hii. Mnasema kama ni Mungu na ni muujiza na ni supernatural, inatakiwa itokee papo papo. Swali langu ni hili. Kuzaliwa kwa Yesu ni muujiza sio muujiza? Kwa nini muujiza? Kwa nini muujiza? Ha? Mwanaume hakuhusika. Nini kilihusika? Neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linasababisha nini? Muujiza. Swali. Mariamu ilimchukua masaa 24 Yesu kuzaliwa. Ilichukua muda gani? Miezi mingapi? Kwa kuwa ilikuwa miezi 9, sio supernatural tena. Sio. Kufuatana na ninyi hapo, nikiamini wakati naomba, nikifumba macho, nikifumbua kama haijatokeza, haijafanya kazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kama nilipona mimi ni mzima. Oh, napokea uponyaji wangu sasa. Rianda na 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 na. Haijafanya kazi. Haijafanya kazi. Ha? Ulitaka iwe pang pang. Hallelujah. Na wakati mwingine itatokea hiyo, lakini others katika hali ya kawaida itakuwa ni supernatural, ni muujiza, lakini umeenda katika mfumo wa kawaida. Labda nikuulize swali. Bwana Yesu asifiwe. Sio wote. Hapo ulipo sasa hivi umechapika. Hallelujah. Ama una changamoto ya afya, una maumivu labda, ama una homa, ama una nini. Uzuri ni kwamba hujazuia kuongea, una uwezo wa kuongea. Na tumeona kwamba sawa sawa na maandiko natakiwa nikubaliane kisha niseme. Alafu wewe haukubaliani na kusema, unazungumza kinyume na kile ambacho neno linasema. Nikuulize, una hasara gani sasa hivi ukaanza kukubaliana kwamba unajua nini? Yesu alikuwa maskini, mimi niwe tajiri, na kwa maana kufuatana na neno la Mungu mimi ni tajiri. Ukaanza kuzungumza kama mtu ambaye wewe ni tajiri, ukajifundisha kutafakari kama mtu ambaye ni tajiri. Unasema kivipi? Simple. Funga hiyo macho yako siku moja ukiwa nyumbani kwako. Sawa? Toka nenda Kariakoo ama nenda Samora Avenue, kafanye shopping. Watu hawataki tena. Ha? Watu hawataki tena. Nini? Wewe unadhani maana ya kutafakari ni nini? Kutafakari ni kuona kwenye akili yako sawa sawa na neno la Mungu linavyosema. Okay, ngoja nikupe story hii. Mwaka 2009 nikapata ndoto kama mara 4 hivi. Si nikaota jamaa ambao nilikuwa nawasaidia kimaisha. Safari mimi nimechapika, wao ndo wananisaidia. Na ukweli ni kwamba nilikuwa nimechapika. Kilichonitisha ni kwamba kuota hivyo kwenye ndoto. Wangapi wanajua sio kitu kizuri? Ha? Wengine hawajanielewa bado. Sasa wengine hamshangae kwa sababu ndoto zenu ndio ziko hivyo.
Yaani kila siku wewe kwenye ndoto ukitokeza hujawahi kuwa sterling hata siku moja kwenye ndoto. Yaani kila siku wewe wakusaidiwa tu. Kwa mimi ilinitisha. Na niliamua kufurukuta nikafanya staili zote. Ndio kwa mara ya kwanza nikaenda kufanya maombi ya ukombozi. Mwaka 2009, seriously. Panda basi hapa nikaenda kijijini kwetu kupiga ukombozi. Nini haiwezekani leo hii mimi? Sasa kuna wengine mnaota mmechapika, mnaona poa tu yani. Na kama ndivyo unavyoota hutakaa uweze kubadilika. Kama unaumwa alafu bado ukapata ndoto usiku bado unaumwa, kuna shida. Lazima uchukue neno la Mungu uanze kubadilisha kufikiri kwako mpaka ufike mahali ndoto unazoota usiku zikubaliane na kile ambacho neno la Mungu limesema. Na njia nzuri maana yake uhitaji kwenda kitandani. Wangapi wanajua vijana wanaona maono, wazee wanaota ndoto? Nirudie. Kama wewe ili Mungu aseme na wewe inabidi aseme na wewe kwenye ndoto, wewe ni mzee. Amesema vijana wanaona maono, wazee wanaota ndoto. Kwa hiyo kama wewe ukitaka kumsikiliza Mungu inabidi uwe kwenye ndoto, wewe ni mzee. Haijalishi umri wako. Kwa hiyo maana yake nini? Una uwezo wa kukaa ukasema unajua nini? Natengeneza picha. Kama neno la Mungu linasema mimi ni tajiri, maana yake mimi sio maskini. Sehemu gani ambayo nataka kwenda ambayo hali yangu ilivyo sasa hivi naambia siwezi kwenda? Then kufuatana na neno la Mungu maana yake ni kwamba nina uwezo wa kwenda. Kwa hiyo nafumba macho yangu na kwenda kule. Sasa neno la Mungu limeniruhusu kuota ndoto, kuona maono. Ndio maana yake. Hivi vitu bado ni very simple. Kama ni mtu anaumwa amelala kitandani, maana yake ni kwamba umepooza, si umefanya nini, unaambia kwamba utaka utembee tena ama sijui una kansa ama una kitu gani. Maana yake nini? Fumba macho yako ukiwa kitandani, anza kuona. Neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ulifanya nini? Ulipona. Kwa hiyo kama ulipona maana yake nini? Mzima. Walio wazima wanafanya nini? Wanaamka asubuhi, wanaingia bafuni, wanajiandaa, wanaoga, wanapiga pamba nyepesi, anatoka anaenda kazini, akifika kazini anafanya kazi zake, anakutana na watu, lunch time anaenda kula, anarudi kazini anapiga kazi. Saa 10:30 anatoka, anarudi nyumbani kwake, anakaa anaangalia TV, anapokea wageni. Usiku ukifika anafanya ibada na familia yake, analala. Tengeneza hiyo picha kichwani, nani amekuzuia? That's the way you do it. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya hivyo maana yake nini? Unathibitisha imani yako kwa Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo hajabadilika, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Kwamba miaka kadhaa iliyopita alifanyika mwili na leo yuko tayari kufanyika mwili, lakini ni baada ya wewe nini? Kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Unakubaliana nacho kwa kufikiri kwako. Unajua katika ukisoma kwenye Injili, watu pekee ambao walikuwa hawaponi wala hawafunguliwi ni nani? Mafarisayo, Masadukayo na waandishi wa sheria. Kwa nini? Ilikuwa Yesu akiwa anaongea ama anafanya vitu, hawa jamaa mioyoni mwao wanabisha. Anajifanya nani huyu? Anasema mbona mnawaza hivyo mioyoni mwenu? Na leo hiyo wapendwa wengi kuzungumza nao neno anasema huyu mwalimu hajui tu. Angejua wao wana siku ya tatu leo hiyo hata sijui na nini nini. Maana kuongea rahisi tu. Kwa hiyo Mafarisayo wakabakia na hali ile ile, wakaja wajamaa wengine, pasua dari, teremsha mtu wao, kada, kitu kimeeleweka. Gusa nguo, gara. Si yule mama alisemaje? Nitakwenda, nitashika pindo la vazi lake. Nikishika nitafanya nini? Wangapi wanajua aliona? Ngoja nikusaidia, wengine hamjui. Yule mama ana tatizo la kutokwa na damu. Torati hairuhusu akae kwenye mikusanyiko ya watu. Yesu amezungukwa na watu kibao. Ukizingatia una Petro anamlinda Yesu, nadhani ni salama sana. Unamjua Petro wewe? Au unamsikia? Ndo amekaa anamlinda Yesu. Unamsogeleaje Yesu? Bila kusahau una Yuda. Yuda ukimsogelea Yesu anajua unataka kukwapua mshiko. Ha? Una Yakobo na Yohana wanataka cheo, mmoja akae mkono wa kushoto mkono wa kulia. Ukimsogelea Yesu anasema anataka kuchukua nafasi yetu. Nadhani ilikuwa nyepesi sana. Thomas akikuangalia anasema anataka kumuua Yesu.
Kwa hiyo yule mama akafanya nini? Nyumbani kwake akaanza kutengeneza picha. Unajua nini? Nitapita kwenye mkutano, nitatambaa chini, wanaweza wasinione, nitakwenda. Kwa hiyo alianza kuwaza, akaanza kuwaza mpaka siku moja akasikia Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti amekuja, Yesu mwana wa Daudi amekuja, Yesu. Mama akasema yuko wapi? Yuko wapi? Yuko safari, mpango kazi umeanza. Sasa wewe hujawahi kuwaza, hujawahi kutafakari, unatokaje hapo mwenzangu? Hebu muulize jirani yako unatokaje hapo? Je, tukomea hapo.